Na kuonyesha huzuni yetu. Falsafa kubwa aliyouawa kwa ajili yake, anaeleza mwenyewe alipotakiwa kumpa mkono wa utii kiongozi aliyekuwa anatawala wakati huo, akanyanyuka akasema hivi: Yazid rajulun fasiq sharibul khamr qatilun nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla. Kiongozi anayetawala hivi sasa ambaye ndiyo anayewaongoza Waislamu ni mtu ambaye hana vigezo vya kuwa kiongozi wa dini, na moja ya sababu ni kwamba ni mtu muuaji anayewaua watu wasiokuwa na hatia. Naamini kwamba meseji hii ya Al-Imamu Al-Hussein ambayo ametoka akakubali afe, lakini asimuache kuwa mtawala mtu ambaye ni muuaji wa watu wasiokuwa na hatia. Leo naamini meseji hii na barua hii na maneno haya na mwenendo huu na fikra hii inahitajika duniani na Watanzania vile vile wanaihitajia. Watanzania ambao wamekuwa wameishi kwa amani, wamekuwa wakiishi kwa upendo, wamekuwa wakiishi kwa kuelewana, Waislamu na Wakristo na mapagani na Mahindu na Mabudha wote wako kitu kimoja, dini zao haziwatofautishi. Naamini ya kwamba amani hii Al-Imamu Al-Hussein ni mmoja katika walinganiaji wa amani na maelewano, na ndiyo sababu akakubali kufa, lakini alikuwa
Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tukae attention kwa ajili ya kusikia hutuba ambayo itakayotolewa hapa. Na haya ni maandamano yaliyoashiria haki.
hayuko tayari kuona kwamba mtu anauawa pasi na hatia yoyote.
Haya ni maandamano ambayo Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi alitoka kwa ajili ya kuiashiria haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nadhania leo tunaona yanayotokea duniani ya watu kuchinjwa, ya watu kuuawa kikatili, kinyama, kwa lugha ya dini, kwa misemo ya kidini.
Kwa hivyo Al-Imamu Al-Hussein alivyotoka, alitoka kwa ajili ya kupinga dhulma, kwa ajili ya kupinga batili ambayo inadhihiri katika dunia hii.
Al-Imamu Al-Hussein hili amelipinga katika zama zake, ya kwamba dini ya Uislamu ni dini haina masala ya ugaidi, haina masala ya kutisha watu, haina masala ya kuchinja watu.
Kwa hivyo tunatoka ndugu zangu Waislamu ili tuweze kupinga batili ambazo zilizodhihiri baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo naamini ya kwamba moja ya message kubwa tunayoitanguliza leo kwa Watanzania na ujumbe mkubwa ni ujumbe huu wa Hussein, ujumbe wa amani. Watanzania kama wanavyoiita nchi yao na kama tunavyoiita kisiwa cha amani, Hussein anasema amani ndiyo niliyotoka mimi nikauawa kwa ajili yake.
Na tujiandae kwa ajili ya hotuba katika kona hii, ili tuendelee kusikiliza hotuba ambayo itakayotolewa inayopinga dhulma ambayo iliyodhihiri.
Watanzania.
Sisi leo tumeamua kufanya maandamano haya ya amani ni katika kuunga mkono tukio ambalo lilitokea katika siku kama ya leo katika historia ya Uislamu, kwamba siku ya 10 katika mwezi wa Muharram kulikuwa na tukio zito ambalo lilitokea katika historia ya Uislamu, na si lingine ni kuuawa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na mmoja wa wajukuu wa Mtume ambaye alikuwa anaitwa Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo huwa tunafanya maandamano kama haya ya amani ili kuweza kuijulisha dunia na kuwajulisha walimwengu kwamba hii ni siku ambayo alifanyiwa mauaji ya kinyama mjukuu wa Mtume. Na sababu hasa ya kufanyiwa unyama ule ilikuwa si nyingine isipokuwa ni kuweza kuitetea haki ya wanadamu.
حاجة أن يؤتي مسرحك ابن فاطمة جئنا لكي نبايع، يا ليتنا كنا مع.